Ambao kwa uchache wako hapa sasa hivi, nadhani wengine wakuwahi kwa matatizo mbalimbali. Karibu sana mheshimiwa.
Jengo la mbele hili ambalo linamiliki ofisi za utawala na serikali na ukumbi wa mikutano ya ndani, lakini tuna jengo la nyuma litakalojumuisha mikutano yote ya ukumbi wa mikutano. Na sasa tunatembelea kufungua jengo la nyuma.
Kwa tunalitumia kama sehemu ya ofisi kwenye kazi za kila siku. Hatua ya mbele. Kwa hiyo baada ya kuona pale sawa nyuma.
Oya, vipi mko poa? Kama kawaida.
Karibu kwetu.
Ya taifa ya wajinga ya taifa, wanataka taifa ya mio bwana. Hao wanataka makao makuu ya taifa ya mio huko hao.
Kwa huu ni ukumbi wa mikutano ya jimbo na ambao sasa hivi tunatumia kama ofisi zetu sasa za kila siku.
Mikutano
Kwa hiyo ni jengo letu la mbele sasa. Tuna hizo store, tuna choo hizo ziko hapo kwa ajili ya viongozi na watu wa kutegemea. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo tumeifikia kwa sasa. Tunapambana sasa kuingia kwenye hatua nyingine ya mbele kufanane na huko.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa tunaamini tuko kwenye nyakati ngumu ya no reform no election, lakini ili kutekeleza hayo lazima tuwe na sehemu pa kupanga na kutokea kwenda kwa watu kuzungumza nao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo japo tuko kwenye wakati huu tukasema fika mfike muone hapa.
Sawa sawa. Hongereni sana. Hongereni sana viongozi. Hongereni sana.
Na hii mheshimiwa, barua yako.
Asante. Mtafika.
Asante.
Mtafika mnakotaka kwenda.
Asante.
Na niwaambieni mtafika kwa sababu mna watu. Ukiona kundi lote lililokuja jana kwenye mkutano ni kwa sababu chama kina wenyewe hapa. Sasa kwa sababu chama kina wenyewe, kidogo kidogo mtafika. Mimi nawapongezeni kwa hatua hii, nawapongezeni kwa kujenga chama. Chama kwanza huwa kiko
Moyoni kifuani.
hapa. Kikiwa hapa, haya yatakamilika. Yatakamilika. Kama hakipo hapa, haya majengo hayana maana yoyote. CCM sio na majengo. Lakini kwenye chaguzi inabidi waue ndio wachaguliwe. Wanawapongezeni sana. Natamani niseme na sisi kama chama makao makuu tutawaongezea nguvu, lakini nikisema hivyo nitakuwa nimeweka deni ambalo sijui tutalilipaje kwa sasa. Naomba tu niwatie moyo. Niwatie moyo. Mambo tulionayo ni mengi, pamoja na hayo tutayafanya kidogo kidogo wakati tunavyojaliwa. Tuko pamoja. Niwapongezeni sana kwa yote ambayo mmeyafanya mpaka hapa mlikofikia. Hapa tutashinda tukiweka mambo sawa sawa. Ndio maana Mheshimiwa Lema anasema atatia nia.
Atatia nia. Karibu sana Mheshimiwa Lema.
Huyu
Anajua